Mwili sio kwa zinaa, mwili ni kwa Bwana na Bwana ni kwa mwili. Hujaelewa maandiko hayo? Shasikia, huyu ni wako, huyu ni wako. Sasa kinachowafanya wanawake wengi msijiamini ni kwa nini? Unakuta binti kisa tu hajaolewa anakosa amani, ama kijana kwa sababu hajaoa anakosa amani. Kwa nini? Bwana asifiwe. Kinachofanya watu wakose amani kabisa ni kwa nini? Ni spirit ya zinaa iliyo nyuma. Kiasili mwanamke ama mwanadamu hakukadiriwa kabisa kwenye haya yote mnayoyaita zinaa. Mfumo wa watu wa kuzaana kukua huu. Ndio maana tuelewe maandiko aliposema, kwa sababu umefanya hayo utazaa kwa uchungu. Kwa hiyo kuzaa kwa uchungu ni kilichotokana na dhambi, haikukuwa ziara ya Mungu. Bwana asifiwe. Sasa mwili sio kwa zinaa, ila ni kwa Mungu. Mimi siwezi ishi bila mwanaume. Hapana, unaweza kuishi bila mwanaume, lakini ni kwa sababu akili yako imejengeka kizinaa, ndio maana unaishi hivyo. Nikupe mfano mmoja tu. Mwanamke ama mwanaume ukifungwa gerezani miaka 30, huko unakuwa uishi. Huko gerezani tu unakuwa uishi. Mwanaume anafungwa, yani anafungwa, mfano nimekatiwa miaka 5 na huko umeolewa, wanamwacha mke wako nyumbani, unakwenda gerezani, huko uishi. Unaishi tu vizuri, unakufa au kufi. Hiyo inamaanisha mwili sio kwa zinaa. Mwana mtu bila zinaa unaweza ukaishi hata ukiwa na mwanamke, unaweza ukaishi hata miaka kadhaa hujazini naye. Au unajua mnasema haiwezekani. Mchungaji Mbarikiwa alisema mbwa tu ndo wanasema haiwezekani, lakini kwa binadamu aliye na akili anajua inawezekana. Mbwa na wanyama, kwa sababu kitendo cha kuzini ni kitendo ambacho mwanadamu alikiiga kwa wanyama walivyokuwa wanapandana. Yesu asifiwe sana. Sasa mbwa tu ndo wanajua kwamba haiwezekani, lakini mimi nakwambia Biblia inaposema, yani baada ya miaka kadhaa Adamu pia akamjua tena mke wake. Bwana asifiwe sana. Tendo la zinaa kwenye ndoa sio kwamba ndo fashion, yani sio ndo malengo ya kuoana. Hapana. Kama umeoa kwa ajili ya zinaa, we ni mbwa tu kama mbwa wengine. Mwili umenishinda, we ni mbwa kama mbwa wengine. Umeoa eti tamaa ya mwili ndio imenishinda, wewe ni mbwa kama mbwa wengine. Sasa kitendo cha mwili kuwa kwa Bwana ni kwa sababu ndoa ilitakiwa kuwa kitu ambacho mlivyo watu waweze kuja kwa Mungu. Adamu na Eva waliishi miaka mingapi Edeni hawajazini ndugu? Hawakujuana wale. Bwana asifiwe sana. Sasa siwezi kuishi bila mwanaume. Na hata mabinti ambao waliwahi kuolewa wamekaa nyumbani, wanaona hawawezi wakakaa bila kuzini, kwa hiyo wamekuwa tu wa kuhifadhi hifadhi wanaume, wameamua kupangisha na watu, wameamua kuwa wazinzi na vijana wadogo. Ndugu, wewe ni kwa sababu mti tu unaoshika sio. Biblia imesema mahali fulani hapa, kitabu cha Zaburi nafikiri 119, Zaburi 119 mstari wa 164. Anasemaje hapa? Nimsome huyu. 164 hadi 165 anasema, mara saba kila siku na kusifu kwa sababu ya hukumu ya haki yako. Wana amani nyingi waipendayo sheria yako, wala hawana la kuwakwaza. Wana amani sana waipendayo sheria ya Bwana, wala hawana la kuwakwaza. Wewe kukosa mke tu kuna kukwaza, kukosa mume tu kuna kukwaza. Hujamshika Bwana wewe. Siwezi kuwa mzuri kwa sababu ndoa yangu haiko mzuri. Wewe ni mpagani tu. Uweze kuwa vizuri kwa sababu ndoa umeolewa kwa sababu ya zinaa. Ndio maana unakosa amani, kwa sababu mume tu amerudi nyumbani usiku, ndio maana unakosa amani. Biblia inasema wana amani sana waipendao sheria ya Bwana, wala hawana la kuwakwaza. Limme tu likienda linazini liache. Binti mmoja akawa anamwimbia mume wake kwamba unakwenda huko unarudi usiku, unakwenda utakufa. Yaani utakufa huko, kifo kitakukuta huko huko. Nishakwambia mwili sio kwa zinaa, wala hatuoi kwa sababu ya zinaa.
Tunaoa kwa sababu tunahitaji mwanamke kama msaidizi wa mambo kadha wa kadha wa shughuli za nyumbani. Tunapojishughulisha na kazi, wanawake nao pia wajishughulisha na kazi nyingine, wala sio kwa sababu ya zinaa. Mjue mara moja, pata mtoto, tulia. Yesu sana. Najua ni maneno magumu sana. Basi naomba jiamini, kiumbe wa Mungu. Na kinachowafanya wengi msijiamini ni kwa sababu ya mfumo wa maisha, lakini wote pia tuliishi. Ni watu ambao nilisema ya kwamba siwezi nikaishi bila kuzini, siwezi nikaishi bila mwanamke, siwezi nikaishi. Yani niliyasema hayo sana, lakini mbona tuko vizuri? Yesu sana.